Inaitwa Nguvu ya Sadaka, kinachoruka kupitia radio 107.7 MHz Baraka FM Radio, sauti ya matumaini na ukombozi kutoka jijini Mbeya. Na hivi karibuni kwa neema ya Mungu tunafikiri kuweza kuongeza masafa Kilimanjaro na Tabora, Singida, Katavi, Rukwa, Songwe, Ruvuma na baadhi ya maeneo kule Shinyanga. Tunasikika Zambia na Malawi, lakini kwa njia ya Ustream, mtandao wa internet, tunasikika dunia nzima na wakati wowote. Hata wewe pia ikiwa una simu yako janja ama simu kubwa, usiache, nenda Google pale, andika Radio Tadio kwa herufi ndogo, Radio Tadio, unganisha hapo, andika mkwaju Baraka FM, utaona mshale unakuonesha uplay. Ukiplay pale unaweza ukatusikia wakati wowote matangazo, hata ukiwa Kilimanjaro. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninafurahi kuwa nanyi. Yule aliyefanya leo hii kuja hapa ni Mungu, lakini kama alivyosema mtumishi wa Mungu, Mungu hutumia watu. Dada huyu anayeishi Mbeya, yeye ni Mchaga wa Kilimanjaro hapa Kibosho, anaishi Mbeya. Amekuwa akijiungamanisha mara kadhaa katika kipindi changu hicho, na baada ya kushuhudia pia watu wengi wakiendelea kufunguliwa, alipoona na hitaji kubwa sana, kwa sababu lengo la kipindi kile ni kuvunja maagano na kuwatoa watu katika asili mbalimbali ambazo zimekuwa ni changamoto, akasema kutokana na hilo nimeguswa nije kukueleza ya kwamba kuna mateso ninayopitia, na kwa sababu ya mateso haya ninakuomba mtumishi wa Mungu ufike kwetu Kilimanjaro. Nilipomuuliza Mungu kuhusu hilo awamu ya kwanza, nilimwambia ni sawa, lakini tusubiri muda. Lakini bado alizidi kunisihi kuweza kuja. Nilimuuliza Mungu ikiwa naruhusu niweze kuja. Baadaye Mungu alinyamaza kujibu chochote, isipokuwa muda ambao sikutarajia na ambao nilikuwa sijajiandaa, ndio muda ambao Mungu alisema unatakiwa uje Kilimanjaro. Mbali ya vitu vingine ninavyofanya, ni mwanafunzi katika chuo cha Biblia, ninachukua degree ya pili ya theology katika chuo kikubwa kabisa cha kimataifa ISOM International School. Ni lazima nitakanyaga ardhi hii, na hapa sasa nimefika. Pigie Yesu.
Amen.
Ningalikuwa na mambo mengi ya kuzungumza na ninyi kwa ajili ya ujio wangu hapo, lakini asante Mungu kwa sehemu kile nilichotumwa kuweza kufanya nimekifanya, na nikakuta si jambo baya, kwa sababu Mungu aliniruhusu kutoka huko nikutane na watakatifu walioko huko. Nina imani mnamtumikia Mungu, na hata sasa nimeshiriki ibada hapa, ninajisikia furaha zaidi ya kuhudumia familia moja, nimejumuika na ninyi. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana.
Amen.
Ujumbe wangu kwa ajili yenu siku ya leo, jikane nafsi yako. Andika ujumbe wangu wa leo, au ningalikwambia kichwa cha somo cha siku ya leo. Ibada hii itabaki kuwa ya kukumbushwa na historia katika maisha yako. Ni ibada ya tarehe 28 Julai 2024, Jumapili. Tunayombariki Mungu kabisa katika madhabahu hii. Somo linasema jikane nafsi yako, dakika chache zimebaki kufika nyumbani. Jikane nafsi yako, dakika chache zimebaki kufika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nimeleta kuhubiri habari njema. Sijaleta kuhubiri siasa wala kitu chochote. Sijaleta kuhubiri dhehebu au dini ya mtu yoyote.
Kilimanjaro au Tanzania. Ningekuhubiria dini, dini haitakufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuhubiria habari za kabila lako hazitakufikisha mbinguni, ila nikikuhubiria habari ya Yesu Kristo aliye hai itakufanya uwe na furaha duniani na kisha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jikane nafsi yako. Jikane nafsi yako. Sikia. Fungu moja tumesoma ninapoanza mwanzoni kutoka Warumi 14 mstari wa 12, Biblia inasema, basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Naomba nirudie. Basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu ili mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwangalie ndugu yako na umuulize ya kwamba Yesu atakaporudi leo utatoa hesabu gani mbele zake? Sikia. Siku ya mwisho Yesu anaporudi kuchukua kanisa lake, hata kuhurumia uingie mbinguni kwa sababu ulikuwa ni mtoaji mzuri wa sadaka kanisani. Hata kufanya uingie mbinguni kwa sababu katika sala zako muda wote kanisani ulikuwa unaomba kwa kulia. Hayo machozi ni ya kwako wewe, wala hayamhusu Mungu. Siku ya mwisho Yesu anaporudi, hata angalia idadi ya siku ulizohudhuria ibadani, hata angalia namna ambavyo ulikuwa ukija umeshaini au kupendeza ibadani kwa kushona nguo mpya au kununua nguo mpya. Hivyo vitu vyote ni fahari ya duniani. Mbinguni wanaingia walioishi maisha ya utakatifu yenye ushuhuda kwa watu wengine kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenituma kuja Kilimanjaro kuleta habari njema, lakini kuleta ujumbe wa maonyo. Yesu anarudi, na pasipo kujitayarisha, kwa hakika kuna watu wengi watapaona nyumbani ni pale tu, lakini hawataweza kufika. Badala ya njia inayokwenda katika furaha ya nyumbani kwao, hiyo njia itageuka na kuwapeleka, kwa sababu ni kwa jinsi gani ulikuwa na utiifu sana kwa mchungaji wako kanisani. Mungu hata kufanya wewe uingie mbinguni, kwa sababu ni kwa kiasi gani umekuwa ukiimba sauti nzuri ina mvuto kwa watu, ukiimba watu wanabubujika, lakini moyoni mwako umepoa na hakuna kitu chochote. Nikwambie bila shaka hiyo ni kelele unayoipiga duniani isiyo na maana, kama kelele za watu wengine ambao wamekosa mwelekeo wa maisha. Ninajua ujumbe huu nitakuhubiria, utakuumiza, lakini nimekuja, lengo ni uponye moyo wako, kuutengeneza kwa ajili ya kufaa kwenye uzima wa milele. Siwezi nikaja kukuhubiria hapa, mimi ni tofauti na mitume na manabii unaowafahamu. Injili zangu kwanza unahitaji uvumilie, mimi ni mkali na si mpole. Kwa nini si mpole? Kwanza sikuhubiri kwa habari ya utajirike sana, utajiri wa duniani, alafu moyoni mwako hakuna kitu. Haitakusaidia chochote, kwa sababu Yesu akirudi utakwenda jehanamu ya moto. Itakusaidia nini? Faida yako ni kukaa katika kweli ya Mungu, iamue hatima njema au mbaya juu ya maisha yako ya milele Yesu atakaporudi. Matendo yako ndiyo yatakayokuwa funguo la kufungua lango lile la jiji lile, au matendo yako yatakuwa ni funguo ya kufungua lango la kuzimu jehanamu ya moto siku ya mwisho.
Mungu wetu hataangalia idadi yetu tulikuwa tunakuwa wangapi kanisani, ila ataangalia idadi ya watu waliokuwa na mwelekeo sahihi wa kuponya maisha yao dhidi ya jehanamu ya moto siku ya mwisho. Biblia inasema basi hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe. Hapa ulipo hakuna hata mmoja ambaye mume wako atapeleka habari zako siku ya mwisho. Hakuna hata mmoja ambaye mume wako atapeleka habari zako siku ya mwisho. Ninapohubiri ujumbe wa kujikana nafsi, jikane nafsi kweli kweli. Kuna watu imekuwa ni vigumu kumtumikia Mungu, hata kama una shauku ya kujua kweli ya Mungu wahubirie watu wengine, lakini kikwazo cha kutokuhubiri kweli ya Mungu imekuwa ni ndoa yako. Huwezi ukaenda ukahubiri, huwezi ukaenda ukashuhudia. Umehesabu kazi ya Mungu ni ya mchungaji na mke wake, ndio anapaswa kwenda kumshuhudia mtu aje kanisani, kwa sababu yeye ndiye ana shauku ya watu. Sikia, wajibu wa kuwaleta watu kwa Yesu ni wa kila mmoja, wala si wa mchungaji, maana hata mchungaji atapeleka hesabu yake siku ya mwisho. Kuna watu ambao leo hii wana mizigo ipo ndani yao, wanatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu, lakini wameshindwa. Kwa nini? Watoto wamekuwa vikwazo, ndoa zimekuwa ni vikwazo, hawawezi wakahudhuria kanisani kwenye maombi kwa sababu anakwenda kanisani, mume amemwambia nenda, au anakwenda kanisani, mume amemwambia hapana, hutaki kwenda. Sikia, hilo giza ambalo limezuia mume wako ushindwe kumtumikia Mungu, ninaliondoa mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nuru ianze kuingia ndani yako. Vile vizuizi vilivyoko kwa mume wako tangu majira haya, from now, Mungu anashughulika na mume wako kule, ule ugumu unaondoshwa tangu sasa. Sikia, ikiwa Mungu alibadilisha mioyo migumu ikawa na mwelekeo, Mungu ashindi na kitu kadogo. Mume wako ni kitu kadogo mbele za Mungu. Mke wako ambao ni kikwazo kwa ajili ya kazi ya Mungu ni kitu kadogo mbele za Mungu. Uthamani wa mtu ni katika kumtii Mungu. Uthamani wa mtu haupo katika wingi wa vitu anavyomiliki. Ule ni utukufu wake wa duniani ambao pengine hatima yake ni jehanamu ya moto, lakini uthamani wako mkubwa ni kumpokea Yesu ndani yako, ufae kwenye uzima wa milele kusiko na kutu wala wezi. Basi ni hivyo, kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe. Sijajua ni habari ipi. Mume wangu alikuwa ananikataza kwenda kanisani. Sikiliza, mume wako siye lango la kwenda mbinguni. Mungu akikaa ndani yako, huyo anaweza karahisisha hata magumu yasiyowezekana yakawezekana. Cha kwanza, kubali kujikana nafsi, jitoe maisha yako kwa ajili ya Mungu, usijitoe maisha yako kwa ajili ya ndoa yako. Aliyekubariki ukapata ndoa, hata leo anaweza akasambaratisha ndoa yako. Ndoa ni kitu kadogo mbele za Mungu, na ndio maana yeye aliumba. Hakuna ndoa bila upendo. Ikiwa huyo anayeonyesha anakupenda, kama anakujali, mwambie naomba uniruhusu nimtumikie Mungu nisikuabudu wewe. Ni mzigo gani ambao unakufanya ujihisi vigumu kumtumikia Mungu? Ni watoto wako? Ni magonjwa? Sikia, kuna mtu uko hapa una shida kwenye miguu, mikono, tumbo, kifua, kichwa. Sikia, kwa Mungu ni rahisi sana kupona, ila wewe ndio uliyejichelewesha kupona. Ila Mungu yeye hata muda huu, dakika hii, ukiamini ujumbe huu, kuna watu hadi muda tunatoka hapa mtakuwa mmeshavuka kutoka katika magonjwa hayo na hayatarudi tena.
Nimekuja Dodoma, nimekuja Babati, Manyara huko, nimekuja Arusha, nakuja Kilimanjaro kwa ajili ya kutafuta moyo wa mmoja tu ambaye anahitaji kuwa mtakatifu wa kweli. Sikia, ibada ya leo kama hujaweka kwenye ufahamu wako, hujafungua moyo wako, hakika Mungu siku ya mwisho atakuhukumu. Hii imeingia katika kumbukumbu. Kila mmoja hapa ana malaika wake anayechukua ripoti na kwenda mbinguni. Hii inakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Na watu mmechelewa kufika kwenye baraka zenu kwa sababu kwanza hamwezi kujikana nafsi. Ili uvuke viwango vya mateso kwenye maisha yako, kuna nyakati fulani inabidi upoteze ili upate baraka mbele. Sikia, Mungu ni wengi tunaokubali ya kwamba Mungu tumekuja mbele zako, nimeokoka na mpenda Yesu, ila ni wachache wanaokubali ya kwamba Mungu niko tayari kukutumikia katika hali zote. Sikia, wewe muda huu unapoendelea na ibada, kuna watu kwa ajili ya kumhubiri Mungu tumekwenda gerezani na tukahubiri huko, na leo bado tupo hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka 2022 nilifungwa gerezani. Kabla ya kwenda gerezani nilikaa siku 32 selo bila kuona jua nje, alafu nyakati za kifungo. Siku 32 nilikaa central ya polisi bila kuona jua nyakati za mvua. Si kwamba nilikuwa siwezi kutoka, ningetumia mamlaka ya utu wa nje kibinadamu, kisheria, ningetoka kwa haraka sana, ila ile ilikuwa ni ya vita ya rohoni, na ndio maana walionishtaki kwenda kufungwa alikuwa ni mchungaji kama huyu anayesimama madhabahuni, ndiye aliyeweza mchungaji au kuwa mshirika kanisani sio kipimo kamili cha utakatifu au kumjua Mungu. Haleluya. Ukijikana nafsi yako, sikia, unapojitoa kujikana nafsi yako, hata sasa wakati tulio nao huwa mwisho, watakaoongoza kukushtaki kwenda gerezani ni watu uliokaa nao kiti kimoja. Hujanielewa muda huu, muombe Roho Mtakatifu akuongoze kuelewa ninachokwambia. Atakaye kufunga kesho ukae gerezani, familia yako wabaki na mateso, ni huyo mmoja uliyekaa naye kwenye kiti chako hapo, ndio atakaye kushtaki. Na utajiuliza imekuwaje? Ndio imekuwa ili majira ya Mungu yatimie, ili kujikana nafsi kukua kwako, kiwango cha imani kiongezeke, lazima wale walio karibu yako wakuumize Mungu ajiletea utukufu, ili kesho uwe ushuhuda. Anza kuvuka kwenda mambo yako ya baraka. Utamuonyesha Mungu ya kwamba hadi nimefika hapa. Sikia, ujumbe unasema jikane nafsi yako, dakika zilizobaki ni chache kufika nyumbani. Dakika ni chache zimebaki kwako kufika nyumbani ya uchumi wako. Dakika ni chache zimebaki kwako kufika nyumbani kuuona uzima wa milele. Kuna watu wanahisi utakatifu ni Mungu kukubariki tu kuwa na mali nyingi duniani. Sikia, jiulize, unawezekana umebarikiwa duniani, lakini moyoni mwako ni kuchafu kuliko vyovyote, na kanisani wewe unaingia siku zote, mafungu ya kumi unatoa. Sikia, fungu lako la kumi halibadilishi hata dakika moja mimi kuto kukwambia ukweli utakao kuponya. Ni mara mia sadaka yako ukarudi nayo nyumbani kwa sababu umechukia nimekwambia kweli, lakini kesho utabadilika, kwa sababu ukibadilika kule utafahamu nilichokuwa nahubiri kwa ajili yako, si kwa ajili ya kutaka sadaka, bali kuvusha maisha yako, na hiyo sadaka utaitoa kwa uaminifu kwa ajili ya Mungu na sio Niambia, kuna watu ambao mnafanya kazi hapa, mko serikalini, mmeajiriwa, mko viwandani. Sikia, kadri tunavyosogelea ule mwisho kuifikia nyumbani yetu, kadri tunavyosogelea kumwona Yesu wetu aliyekufa msalabani anaporudi, tunaposema siku za mwisho, sifurahie tu kusema siku za mwisho. Hivyo vita vinavyotokea huko Sudani ni vita vinavyotokea Ukraine. Sikia, hiyo sio maana kamili ya siku za mwisho. Siku ya mwisho inapoanza kuja, haianzi kwanza kule, inaanza na sasa. Sikiliza, shetani tayari ameshataki maisha yako. Anakwambia kwamba utakapohudhuria kwenye ibada, kazi yako imefutwa. Sikia, Mungu aliyekubariki ukasoma, Mungu aliyekubariki ukawa na uhai, ndiye atakayekuvusha hata katika ng'ambo ya jaribu lako, ya kwamba usipoenda kanisani kazi na kufukuza. Mwambie kazi sifukuzwi, kanisani ninakwenda na nina imani ya kwamba kesho ninarudi tena, kisa hakuna. Ukikiri hivyo, hata sasa kazi yako inalindwa na Mungu, hailindwi kwa sababu ya uaminifu wako wa kumtii bosi wako kuacha ibada. Sikia, mmoja ya watu wanaofanya majukumu mengi zaidi alafu majukumu mazito, basi mimi ni namba moja. Lakini katika hayo majukumu, kitu cha ajabu, sijaacha kumtumikia Mungu, nimekuja kuwafuata huku. Bwana Yesu asifiwe. Sijaacha kufanya nini? Mimi ni mwandishi wa habari na ni mtangazaji, lakini pia ni ofisa. Nafanya vitu vingi vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika siku zote sijaacha kumtumikia Mungu. Tangu nilipopata ufahamu wa kusoma neno la Mungu nikiwa na miaka 5 hadi ninapozungumza na wewe leo, hakuna hata siku moja nimewahi pitisha bila kusoma Biblia. Ungempigia Yesu kwa ajili yangu katika hilo. Nachelewa kulala na ninawahi kuamka kwa ajili ya kuwatumikia watu pamoja na kuchoka, lakini sijaacha kuwahudumia watakatifu wengine, kwa sababu ndilo nimeitiwa. Ningelikuwa ni mtu ambaye ninahitaji kutumikia duniani kwa elimu yangu na nafasi ya vyeo vyangu, sikuhitaji hata mara moja kukaa madhabahuni kuhubiri. Angalia, baada ya kumaliza masomo yangu ya form 6 Mbeya, nilianza chuo kikuu UDOM, nikasoma miaka 5 hapo, nikasoma miaka 2 pale Kenya, baadaye nikamalizia Ujerumani, Ulaya, na sasa niko hapa Kilimanjaro-Moshi. Kitaja wasomi kati ya wasomi kwenye nchi, basi na mimi nimo. Lakini why hivyo vitu vyote nimeviacha huko na nimemtumikia Mungu. Nilimwambia Yesu ya kwamba hata nikitumia fedha zangu nyingi sana au nikitumia kazi zangu nyingi hizi kujitafutia pesa niliyotumia kusoma, bado haitatosha. Ila kitu cha thamani ni kutafuta Yesu, kuwahudumia watu wengine. Ni afadhali nitengeneze makao ya milele kuliko kutengeneza ufalme wa duniani. Kumtafuta Yesu kuna gharama, unahitaji ujikate nafsi. Kumtafuta Yesu sio ile mradi umeimba pambio nzuri, umeingia kanisani, bila ukamilifu ndani yako hutaweza. Hii idadi mlio nayo sio idadi kamili. Hii mlio nayo hapa si idadi kamili. Mchungaji, ikiwa Mungu atakupa uhai, atakupa uhai, na ninakuombea uhai, hautakufa kabla ya wakati. Hapa mmekuwepo ndani ya miaka 10. Ndani ya miaka 3 kutoka sasa, viti vitakuwa vinabanana mpaka huku. Pote hapa patakuwa pamejaa watu. Hapa. Weka akilini hilo. Na wengine watakaa huko nje. Haleluya. Usijiulize hao watu watatoka wapi. Ni Ishirini na ngapi? 2027. Mungu akinijalia, hata kama nitarudi mara nyingine hapa, lakini tarehe ya leo ihesabu na mwezi kama huu hadi ile 2027 tutashuhudia tena hapa na nitakuja hapa. Linda huo unabii, kwa sababu hata mara nyingine nikija sitatoa huo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Na ndio maana tunakwambia jiweke wakfu kuelewa kweli ya Mungu kwa ibada husika, kwa sababu ibada hazifanani upako, na kila siku Mungu analeta ujumbe mwingine. Sikia, maisha yako hayana ushuhuda, na kwa kuwa maisha yako hayana ushuhuda, huwezi ukajikana nafsi. Hakuna mtu anayejikana nafsi ni mzinzi. Hakuna mtu anayejikana nafsi anaingia kanisani akitoka na kunywa mbege anasema hii ni asili ya Wachaga. Hakuna kitu hiyo. Aliyeitwa ameitwa kwa kweli kweli. Nisomee hapo msomaji, Yohana 8 mstari wa 31 hadi 47. Nenda taratibu kabisa. Kuna watu hawaelewi, lakini Mungu ananiambia mchana wa leo wanakombolewa. Sikia, kwanza nataka ufahamu wako wa kiroho na ufitinishaji. Kuna watu wameshindwa kupokea baraka za kuwafanya waume zao kuingia ndani ya kanisa kwa sababu maisha yao wanayoishi kwenye ndoa hayana ushuhuda wa kuwashawishi waume zao kuja kwa Yesu. Sikia, mimi sikuhubiri injili ya kukubembeleza, maana hata nisipokubembeleza nikikubembeleza huna mbingu ya kunipeleka. Hujui nimetoka wapi. Na wewe mimi sitaki ushughulike na habari nilikotoka, shughulika na habari ya kweli inayokuponya maisha yako. Nisome?
Tasoma kwa uwezo wa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Yohana
8 mstari wa 31 hadi 47.
8.
Unaweza ukaiacha tu hiyo maiki, tumia sauti tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yohana 8
Anzia mstari wa 31 babangu. Utaenda taratibu tu, nitakuwa na tafasiri. Anzia ule mstari wa 31.
31. Nami nasoma kwa uwezo wa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Anzia mstari wa 31, Yohana 8:31. Yohana 8:31.
Yohana 8:31 inasema,
Amen.
basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliokuwa wamemkubali,
ninyi mkikaa katika maneno yangu,
nyie mkikaa katika kweli yangu
mmekuwa wanafunzi wangu
mmekuwa watu wangu
kweli kweli,
kweli kweli,
tena mtaifahamu hiyo kweli,
tena hiyo kweli mtaifahamu,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo nuru ya kweli itawafanya ninyi kuwa huru.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu,
Na wao wakamjibu, no, sisi bado hatujawa watumwa, sisi ni uzao wa Ibrahimu.
wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Ndiyo. Hakuna kipindi chochote tumemtumikia mtu kwa chini yake.
Nawe wasemaje mtawekwa huru?
Na wewe basi unatoa kauli gani ya kwamba tutakuwa huru wakati sisi sio watumwa?
Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Ishia hapo baba yangu, wala usiteseke, mistari mingine ni mtumwa wa nini? Ni mtumwa wa nini? Ni mtumwa wa nini?
Jikana nafsi kwa sababu kwanza bado ni mateka wa shetani hata kama uko kanisani. Sikia, achana na mawazo ya kirokole ya kwamba ukiokoka wewe ni mkamilifu, unahitaji kuwasonda wengine vidole wanatenda dhambi na wewe ni msafi. Sikia, achana na akili. Nataka nikufungue kitu kimoja. Walokole ndio watu wa kwanza wanaoongoza kurushia madongo watu wengine. Naeleweka hicho Kiswahili? Walokole ndio watu wa kwanza wanaoongoza kupiga vikumbo vya maneno watu wengine. Ninyi hamtaenda mbinguni, Yesu akirudi mtaenda motoni. Sisi tumeokoka. Sikia, kuokoka sio kipimo cha kwenye monji hapa. Kiokoka kuko ndani kwenye matendo. Mlokole aliyeokoka anayemfahamu Mungu, hata upikaji wake wa chungu chake nyumbani unabadilika. Hujanielewa? Hujanielewa? Hujanielewa kabisa. Aliyeokoka katika kupika kwake hakuna question mark. Mwana kapika kajaza mchuzi hivi. Ameokoka huyo. Ana ushuhuda gani kama ameokoka? Mungu anakubadilisha kwenye kila kitu ukiokoka. Achana na dhana hiyo. Yaani umeokoka afu unapika pishi bubu. Unajua mchungaji, ukibahatika anakuwa na gubu la miaka. Haamini hawahitaji nafasi ya kupika. Sikia wewe. Kipimo cha kwanza nyumbani kwako unapikaje? Unamuona kwa mume wako unataka upike kwenye kazi ya Mungu. Hatutaki kuaibisha kazi ya Mungu. Unapokombolewa, ninapokukomboa mchana wa leo, nataka nikukomboe hata fikra yako. Kuna mtu mwingine akiwa anapika anajaza chumvi, unasema, akiuliza anasema, ah, baba mkono ulipitiwa. Mkono hujawahi pitiwa bila kuwa na makubaliano na mtu aliye nani. Umekupitia na kwenda. Yaani sana wewe unasema kwamba mimi nimezini. Sasa unakuja kanisani, baba naomba niongoze sala ya toba, nilianguka mwanangu, ulifanya nini? Ulitenda dhambi, ulizini. Baba shetani alinipitia. Mwambie acha uongo, usichezee kazi ya Mungu. Na tena mwambie wewe ni pepo na kukemea mchana wa leo kwa jina la Yesu. Mimi sinaga injili za kubembelezana. Tena nakwambia hapo hapo. Hiyo dhambi uliilea kwako ilikuwa haya ni matokeo ya matunda. Si Biblia inaeleza wazi kwamba upandacho mtu atavuna kesho. Utegemee kuzaa kwa mfupi hapo kesho ukose kubakwa, na ukibakwa umetenda dhambi na umeharibiwa maisha yako, utakuwa na fedheha na Mungu akutambue. Usihusishe Mungu na mambo ya dhambi yako. Kuna watu wanataka muhusishe Mungu. Sikia, kuna watu ambao huwa wanakufa na tunasema huyu mtu amekufa, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana alitoa, Bwana alitoa. No! Kuna watu ambao shetani ametoa, Mungu hajatoa. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sikia, Bwana alitoa mwanaume ambaye amekufa, alikuwa pesa zake zote anamalizia kwa wanawake na kwenye pombe, amekufa, ameacha watoto kwenye mateso, amemwacha mwanamke kwenye madeni, eti Mungu ametoa. Sikia, kama kuna mchungaji wa namna hiyo anakuombea au anahubiri msibani wa bila namna hiyo, hesabu ni upuuzi. Weka destiny. Unamhubiriaje mtu kwamba Bwana ametoa? Bwana, sikiliza, hakuna makaburi ya wapumbavu mbele za Mungu. Sikia, hakuna makaburi ya wapumbavu mbele za nani? Alishindwa kuishi maisha matakatifu. Mungu ameona lisiwe kwazo, aendelee kulikosea, ni afadhali alale, ila sio Mungu amemchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana halibarikiwi kwa wapuuzi. Injili ni kwa watu ambao wana mwelekeo wa kimungu, wanaomkubali Mungu. Injili sio kwa watu ambao wamekufa wakaacha madeni, watoto wanateseka. Hakuna makaburi ya watu wanaowatesa wengine. Amekufa kwa mpango wa shetani wa kibinadamu. Aliruhusu shetani akae kwenye maisha yake. Alipohubiriwa kweli ya Mungu hakutaka kutii. Alihesabu na wakati wa kuishi. Sikia, maisha tuliyo nayo ni ya muda mfupi sana. Ukipata nafasi ya kuwa na uhai, tengeneza kwa ajili ya leo. Hujui masaa machache baadaye tutaonana, utakuwa umekufa. Hata unahubiri unasema jina la Bwana libarikiwe, amekufa ameacha madeni. Mwanamke aliyokufa ameacha madeni kwenye vikoba, amekufa kwa mpango wa Ibilisi. Wewe hahitaji hata kusema jina la Bwana libarikiwe. Jina lake limeshindwa na.
Na amekufa, aliishi maisha yake yeye. Sikia wewe, kuna baadhi ya vitu najua Mungu akishakupa useme kweli, unaisema kweli. Haleluya. Kuna baadhi ya vitu umekuwa ukiambiwa ya kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kuna baadhi ya vitu, nisikie mtu wa Mungu Arusha na Kilimanjaro, nisikie mtu wa Kibosho. Kuna baadhi ya vitu vimeendelea kuwa laana kwenye maisha yako yote, havijawahi andikwa kwenye Biblia hapa. Ile ilikuwa ni kanuni ya kanisa fulani ndio unayotembea nayo leo imekuwa laana. Utajiuliza, laana ilikujaje kanisani? Ndio imekuja. Ulivalishwa pete wakati mnaoana na mume wako, mkaambiwa hapa, ukasemaje? Nitakupenda katika shida na raha. Jua likiwaka mwezi usiwake, nitakupenda hadi kifo kitutenganishe. Sikia wewe, Biblia imesema kwa maana mtu atamwacha baba yake na mama yake, na hao watapatana watakuwa mwili. Maana hao si wawili tena, bali wamekuwa mwili. Hivyo leo umemaliza Mungu wanadamu asiwatenganishe, lakini kanuni ikabadilisha, kanuni ya kidini, kanuni ya imani, kanuni isiyomtangaza Mungu iliyowafanya watu watembee kwenye laana, ikasema kwamba hapa nakupenda katika shida na raha. Muulize mchungaji wako, mchungaji, kuna sehemu pameandikwa nakupenda katika shida na raha? Kama kanuni ulifuata kila ulichoambiwa ukaitika, kimegeuka kuwa laana na mateso kwenye maisha yako. Biblia inasema mimi ni Mungu ninayewazia ninyi mambo mema. Haleluya. Mungu alikuumbia ndoa yako iwe ya furaha, ila siku ile ulikiri kwamba nitampenda katika shida na raha. Shida zilikuja nyingi kuliko raha. Mlipokuwa mmeoana, mmetoka Mbeya, mnarudi kuishi Dar, sijui Kilimanjaro, mlipofika pale Mlima Nyoka Mbeya, au mlipofika Mlima Nyang'oro kujia Mtera, gari ikapinduka, mkapata ajali, mke wako akakatika miguu, mkaenda hospitali wakasema mke wako huyu miguu yaliyokatika anahitaji msaada tu, kuanzia kwenda chooni wala hawezi akazaa. Siku hiyo mlipotoka kuoana kama jana, ukiri wako ulianza kufanya kazi kuanzia jana. Uliposema katika shida na raha, sikia, ulitakiwa hilo neno uthibitishe limetoka kwa Mungu. Mungu anawazia mambo mema. Biblia inasema tazama, nalifanya ndoa kuwa kama paradiso ndogo. Yaani ndoa ilikuwa ni mfano wa mbinguni, lakini leo umeigeuza ndoa iwe mfano wa jehanamu, na ndio mateso ambayo yamekuja. Umekatika miguu. Baadaye nilihubiri watu fulani kule Mbeya, nikasema wachungaji wengi mnapoteza watu na mataifa mengine. Ulipomwapisha tu mtu kwamba aseme nakupenda katika shida na raha, yalipompata magumu, aliporudi kwako mchungaji ulishauri, ulimwambia mwanangu, jipe moyo, hakika hilo jaribu utalivuka, utalishinda, ninakuombea kwa Bwana. Uliomba maombi mazito ya kilokole ambayo hata wewe mwenyewe huwezi ukayabeba. Kuna wachungaji wamewabebesha mizigo mikubwa washirika, hata wao wenyewe ukiwapatia hawawezi wakabeba. Kuna mitume wamewabebesha mizigo mizito washirika, hata wao wenyewe yale mambo hawawezi. Kuna manabii ambao wamewaaminisha watu vitu vingi, hata wao vile vitu kuviishi hawawezi. Sikia, baraka inaenda na baraka, hakuna baraka inayokwenda na laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Moshi. Haleluya. Sitaki nikuchoshe sana, niko karibu na mwisho. Muda wangu nilikuwa nimechelewa ninapoanza. Bila shaka mchungaji unajua hilo linakaribia, lakini usiteseke. Mchungaji yule yule, hebu ligeuze lile jambo lililokupata wewe, ungeenda kumpelekea mchungaji kwamba mchungaji, na yeye mchungaji akaapa kwamba nampenda katika shida na raha. Walipokuwa wanatoka kwenda sehemu fulani, mke wake akafa ghafla au akapata ajali, alafu katoto aliko nako ni kachanga. Sikia, angekaa mwezi mmoja na kupa, angekuja kanisani, wazee wangesema kwamba mke wake pengine hajafa ila ameumia tu, amekatika mguu, yani ni hawezi. Amen. Aha, amepoteza viungo. Mchungaji angerudi kwa ombi lile lile aliyokuombea wewe kwamba jipe moyo, ungerudi naye kanisani, ungesikia wazee wanakuja kanisani wanasema Bwana amesema, amezungumza na watumishi wake kwamba baba hawezi akakaa hivi hivi, inabidi apate mwenzi, ingawa yule mke yupo. Sikia Biblia inasema hadi kifo kifanye nini? Hajafa sasa, yuko hai. Kipimo ulichokiweka kwa mshirika ndicho kwako ambacho kinakuja.
Wachungaji wengi wameshindwa kuvuka, manabii wengi wameshindwa kuvuka, mitume wengi wameshindwa kuvuka, wainjilisti, walimu wengi wameshindwa kuvuka. Badala yake kusingizia Mungu amesema ili waoe. Sikia, kama alikwisha kuwahi popote ulimuona alishawahi kuoa na huko na mke kwa sababu ya changamoto, yule ni mzinzi, na hata ajaporudi Yesu leo mbinguni haingii. Amewatumikia wengine kwa faida ya bure, lakini mbinguni haingii. Hakuna mbingu ya wazinzi. Ni wachache wanaohubiri ujumbe huu, na hasa ni wale tuliojisacrifice kwa ajili ya Yesu, tuliojitoa maisha ya sadaka. Simhubiri injili lele mama. Kuna wachungaji wengi, mtumishi wa Mungu, kuna watoto wengi wanaonekana huko naona machokola, wanasemaga ni machokola na lugha zile ni nzito sana, lakini nataka nikuhakikishie kuna watumishi wengi, wainjilisti wengi, wachungaji wengi ulionao makanisani, unaoona makanisani, ndio wanaoongoza pia kushiriki kuwatelekeza wake zao na kuacha watoto hao mitaani. Kuna dhambi wanaziombea, ila baadhi ya dhambi za mioyo yao huwa hawawezi kuombea. Nataka nikwambie yale wanayokuambia yanatoka kwa Mungu yasikie, lakini matendo yao usige, kwa sababu wao wamechagua kuishi duniani na sio kuingia mbinguni. Sikia, kuna wachungaji wanaopiga wake zao. Sikia, yaani ukikuta wewe tu maisha yako hayana ushuhuda kwa ajili ya Mungu, hiyo safari ya kujikana nafsi, hii mikusanyiko hii tuliyo nayo kanisani itakuwa haipo. Itakuwa ni ibada ya mtu mwenyewe au kikundi cha watu, tena sio kwa kuabudu kwa uhuru kama hivi, kwenda porini kumtumikia Mungu. Kwa nini? Hali itakuwa ni mbaya. Tanzania unayoiona leo ina amani, amani itakuwa hamna, maana sheria za dunia zitakuwa zimeshapita kwamba yeyote atakayepinga sheria ya kuabudu siku moja atatakiwa uawe. Mamlaka zitapitisha, mabunge unayoona yatapitisha sheria, mikataba inayofanyika UN kuna sheria zitatungwa. Yeyote atakayepinga kuabudu siku moja ndiye anayechangia majanga yanayotokea dunia, vita, magonjwa. Tunahitaji tumwabudu Mungu mmoja, lakini awepo mwakilishi duniani. Ni nani? Kama ulikuwa hujawahi jua, kuna baba wa kiroho duniani anayekuja ambaye watu wote wanatakiwa wamwabudu mtu mmoja. Yeye ndiye atakayekuwa anapeleka sala kwa Mungu, atakaa kama Yesu. Si atakuwa kama sura ya Yesu, atajifanya yeye ni Yesu, na mamlaka za dunia zinaibariki hilo. Ninaposema mamlaka, serikali za dunia zitabariki ya kwamba tunahitaji kweli kwa majanga haya tuwe na dini moja, tuabudu siku moja. Naomba nikwambie, huo ni mpango wa shetani unaokuja. Wasiosafisha maisha yao leo, kwa hakika safari hiyo ya kumwona Yesu inaishia kuanzia majira haya. Hali itakuwa ni ngumu. Oho, hali itakuwa ni ngumu. Sikia, ngoja nikusomee. Hali itakuwa ni ngumu sana kuliko unavyofahamu wewe. Bwana, hebu fungua kitabu kile cha Ufunuo 13, anzia mstari wa 11 hadi ule mstari wa 18. Nitasoma. Sikiliza kwa umakini sana maneno haya. The Bible says, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka, naye akatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa katika kufanya moto kushuka, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, Na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 666. Oh, ukibahatika ukitoka hapa muulize mchungaji wako. Muulize mchungaji wako namba 666 hiyo ni nini na nani ni mmiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu unayeshuti idormant kidogo hapo, istop, ipause kwa muda. Hapo haya yanatokea, tambueni wakati ukaribu, nanyi mtasikia matetesi ya vita, njaa, magonjwa ya ajabu. Tambueni wakati umefanya nini? Umekaribia. Usifikiri kuna siku za mwisho zinakuja zingine mbele. Siku za mwisho ulishazianza muda mrefu, na hata sasa, hata ile siku unayokufa, katika hatima ya maisha yako una wakati muda mfupi sana wa kuweza kufanya maamuzi yako sahihi wakati huu. Leo ukitokea umeondoka, matendo yako hayashuhudiani na tabia ya walio watoto wa Mungu, tabia wanayoishi mbinguni. Nikwambie, pengine lango lako lilishafungwa, ingawa unaendelea kusali kanisani, lakini lango lako lilishafungwa la neema. Lakini unao nafasi. Atauawa mbele yako hapa kwa kukatwa na mapanga. Waone imani yako inasema unamtetea Mungu au uko tayari kujiunga na sheria hii. Ukipinga, mtoto wako atauawa, ataisha. Ambia, ni afadhali mwanangu afe, lakini ninatetea kweli ya Mungu. Sitengenezi falme duniani, ninatengeneza maisha milele. Hakika hata kama utauawa, siku parapanda itakapolia, hakika kaburi litakutapika na una nafasi uzima wa milele. Lakini wale watakaoogopa kwa sababu ya vitu wanavyomiliki kutokupoteza, hawajaikana nafsi, wataikubali kuiunga mkono ile chapa ya mnyama na watapokea katika vipaji vya nyuso zao na mikono yao, na tangu hapo majina yao yalishaondolewa mbinguni. Hata kama walikaa miaka mingi walitumikia Mungu, hawana nafasi katika uzima wa milele. Kujikana nafsi ni kitu kizito kuliko unavyochukulia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zikatungwa. Yaani hizi unazoona leo wanasema kwamba haki za binadamu wataingilia kwa habari ya kwamba msiue watu, ile itapitishwa dunia nzima. Yeyote anayepinga kumwabudu huyo mnyama atatakiwa uawe. Sikia mtu wa Mungu, kuna pengine kuna ujumbe ambao umekuwa ukisikia kwamba katika yale mapigo kanisa litakuwa limeondolewa. Kuna pigo, kuna dhiki ambayo kanisa ni lazima lipitie, ila kuna dhiki kwa ambayo kanisa litakuwa limeshaenda mbinguni, lakini kuna dhiki ambayo ili uoneshe wewe ni nuru, ili uoneshe wewe ni dhahabu safi kwenda mbinguni, lazima ukinywe kikombe. Ndio maana Biblia inasema yeyote atakaye kunifuata lazima ajikane nafsi yake. Leo tuna watu wengi wako tayari kumwambia Mungu nakutumikia, ninakupenda, katika magumu hawawezi kuonyesha wanamtumikia Mungu. Wako tayari kwenda kukushtaki, yuko tayari akakushtaki hata kama ni ndugu yako au mshirika mwenzako, ili apate akisikia. Aliyeokoka wakati wa mwisho huu hana muda wa kupambana kwenda kukushtaki wewe katika mamlaka za dunia. Anaruhusu Mungu ashughulike na maisha yako. Simama hapo ulipo. Mpendwa, katika kujikana nafsi, katika kujikana nafsi, Bwana Yesu asifiwe. Wasiomcha Mungu watahukumiwa. Wasiomcha Mungu hao ni watu gani? Sisema wasiomcha Mungu ni wapagani. Sikilia, Biblia inasema hivi, Mungu analo kundi la watu huko nje ambao kufunga na kufungua saa itakapofika watabadilishwa na wataingia kazini, watamtumikia Mungu. Kisha wale hao walio unaoona leo wamekaa katika viti vya makanisani, hivi viti ni kama wanavipasha pasha tu, lakini wapo wanaokalia na watakaoimaliza kazi ya Mungu. Yesu atarudi na wao wataingia nje. Nikiwa nataka kufanya maombi na watu na kukamilisha ujumbe wangu, ni kwa kiasi gani matendo yako yamekuwa akishuhudia kwamba Mungu anaishi ndani yako? Aliyeokoka kikamilifu, aliye mtoto wa Mungu, si mbinafsi kama ubinafsi ulio nao.
Kuna watu imekuwa ni vigumu, mnamaliza miaka nenda rudi, yani mwaka wa kwanza wa pili, ukija kanisani unamshukuru Mungu tu. Mungu nakushukuru umenivusha na watoto wangu, Mungu nakushukuru umenivusha na mume wangu, Mungu nakushukuru umemvusha mke wangu, Mungu nakushukuru umevusha mume wangu, Mungu nashukuru umevusha mchungaji wangu. Lakini miaka yake yote aliyokaa hajawahi wabariki watoto wenye uhitaji. Huwa nawaona tu huko. Kuna watoto ambao walipoteza wazazi wao na hawajuagi kama wanakula nini, lakini yuko tayari akatupe chakula kilichobaki kuliko kwenda kuwabariki. Nikwambie, kama upo ndani ya kazi ya Mungu na hujawahi ishi kuwabariki wengine na umekuwa ni mstari wa mbele kutupa chakula, nikwambie hata sasa ujapokufa leo huna nafasi uzima wa milele. Kama kuna mtu anakuambia una mbingu, hiyo mbingu utaingia Morogoro, sio mbingu ya watakatifu. Hauna nafasi katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unajua, sikia, fungu langu hili ni la mwisho, nikupe fungu hili kwa kuambatanisha na hicho ninachokwambia. Mathayo 25 Biblia inasema, kisha atawaambia njooni kwangu ninyi wale walioko mkono wake wa kuume, atawaambia njooni kwangu, maana nalikuwa na njaa mlikuja kunitazama, nalikuwa kifungoni mlikuja kuniona, nalikuwa ni mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa uchi mkanivika mavazi, nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Anasema na wao watamuuliza, ni wapi tulipokuona Bwana una njaa, u kifungoni, u uchi tukakutendea? Anasema hatukukupa mavazi, ulikuwa mgonjwa tukuja kuona. Anasema kadri mlivyowatendea wale mlinitendea ni mimi. Ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Hakika itakuwa ni kilio na kusaga meno, kwa sababu neema tumekuhubiria sana, kanisani umekaa sana, ibada zako zimekuwa za mazoea, huelewi chochote nini unapaswa ufanye. Na kuhakikishia Yesu yuko karibu kuja. Jikane nafsi yako, dakika ni chache zilizobaki. Nyumbani tunaingia, tunakaribia nyumbani, si mbali. Yesu anarudi. Watakaoweza kuivuka kuiona ng'ambo yao ya furaha baada ya mateso ya duniani ni wale waliokaa katika kweli ya Mungu, ni wale waliojikana nafsi wakasema, Mungu tutakutangaza hata katika mazingira magumu, na Mungu akaishi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hujajikana nafsi hata leo kwenye ukoo wenu, familia yenu, kuna watu ambao huwa mnakufa ugonjwa mmoja, na Mungu ananishuhudia mko hapa. Ikifika tarehe fulani huwa unaanza kuogopa kupokea simu. Kuna magonjwa yanaanza, mnapeleka mgonjwa hospitalini, anaugua na hatimaye haponi, anakufa. Uchumi wenu wote shetani ameuataki kwenye magonjwa, uchumi wenu wote ameuhitaji katika misiba. Na watu mmekaa hapa mchana wa leo, kwa jina la Yesu unafunguka lile giza la mipaka uliyowekewa ya kwamba kwenye familia yenu hakuna atakayefikisha miaka 80. Ninalivunja mchana wa leo, mtaishi. Hayo maradhi hayapo, kile kifo hakipo. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa? Piga makofi yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa kwamba huku ni watu mko na ratiba moja ya ibada. Ujumbe huu ni mrefu sana, lakini kwa neema ya Mungu akitupa nafasi tena wakati mwingine nitakuja, lakini kwa sasa wacha niweke nukta hapa. Hakuna baraka zozote zinazokuja kwa muujiza bila kanuni. Haleluya. Nikikuombea leo upokee mafanikio, kama hauna kanuni ya mafanikio, Mungu anasema nabariki kazi za mikono yako, na habariki mtu anayesubiri muujiza. Hata nikikwambia liwe gari, akili yako haina utayari wa kupokea gari, haiwezekani. Baraka ni mchakato na sio kutamkiwa tu. Kuna baadhi ya vitu vinatakiwa nikutamkie, kuna baadhi ya vitu ni mchakato wa maisha. Achana na porojo ukasikia labda kuna wakati fulani moyo wako ulikuwa na hisia, niende kwa mtume fulani yule, niende kwa nabii fulani yule, mbona wale watu wanafanikiwa? Sikia, baraka ni mchakato. Kwa hiyo kama unafanikiwa, kama wanamtumikia Mungu Beelzebuli ni shetani, na unataka uwe shetani. Kama unataka baraka hizo, basi jiandae kukosa uzima wa milele, na baraka zako za duniani hazina furaha. Maana mafanikio ya kuyatafuta muda mrefu yana matunda makubwa ya kuishi kwako kwa furaha. Na mafanikio, Biblia inaeleza katika Mithali, aliyepata mali kwa haraka. Huwezi ukala kwa furaha mali uliyoipata kwa haraka. Baraka ni mchakato. Ikiwa kuna mama ambaye yuko hapa anasema nilikuwa sioni jicho la fursa, na Sioni nifanye kipi, uchumi wangu ni mgumu, Kilimanjaro hakuna fursa. Ninakuombea mchana wa leo, macho yako hayo giza hilo lifunguliwe, uanze kuona fursa za baraka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kwamba huwezi ukazungusha hata mboga au ukauza genge. Anza kuthubutu, jumua nyanya zako za 5,000. Hakika Mungu hatakuacha. Mwambie Mungu, nimeokoka na kutumikia, nina hakika nitauza na nitabarikiwa na itakuwa kwako kwa sababu naamini. Bwana Yesu asifiwe. Wana praise wale waongozaji ambao mnaweza vile kuimba, naomba abudu pamoja na muongoze tenzi ile. Mchana wa leo ninataka Mungu asikupite. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ninataka Mungu awe karibu zaidi na wewe katika hitaji lako lolote lile utakalomuomba, Mungu akuvushe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Fungua ule wimbo namba 10 na mpigaji wetu utatuongoza katika kutupigia wimbo huu vizuri kabisa. Imba kutoka ndani, usiimbe ukiwa uko juu juu, haitakusaidia kwa hakika. Ujumbe huu utauona una maana kwako, lakini kama utautendea kazi, ninakutamkia mchana wa leo, kila kitu tangu nilipoingia hapa, maisha yako yanabadilika sana na unaenda kuwa viwango vya juu sana kuliko wanavyokuchukulia. Muda wako, sadaka yako ya kukaa hapa ni ya muhimu sana kuliko hata sadaka unayoitoa, na Mungu anaikumbuka na heshimu. Jifunze kuanza kujua namna ya kuomba. Mkumbushe Mungu kwamba nimetoa sadaka zangu, nimetoa sadaka ya muda, nimetoa sadaka nikaenda nikawaona wajane, nimetoa sadaka nikawaona watoto yatima, nimetoa sadaka kwa ajili ya kazi yako. Mungu, katika hilo nivushe. Mungu, muda huo wanakuja. Biblia inasema kwa kuwa hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Kuna watu wanatangulia kutaka kumwomba Mungu awabariki kabla ya kuweka hazina. Sikia, hakuna baraka za namna hiyo. Umeweka nini kwa Mungu? Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru. Imba Yesu, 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 e Bwana unisikie unapozuru, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Kiti chako, kiti chako cha rehema nakitazama, magoti yangu, magoti napiga pale, Bwana nisamehe. Imba Yesu, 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 e Bwana unisikie unapozuru, unapozuru wengine, usinipite. Nyosha mikono yako juu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, kila saa, Jina la Yesu, tuko mbele zako. Paza sauti yako, toa sauti yako, toa sauti yako kutoka ndani. Hilo giza linalozuia kuomba, toa sauti kutoka ndani. Ninafuta lile giza lililo katika anga la Moshi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi, ninakushukuru kwa ajili yetu. Asante kutupa ujumbe huu. Tunatambua dakika tulizobakiwa nazo ni chache sana, lakini shetani naye anatuvuta katika mambo ya dunia, tushindwe kusonga mbele. Anatuvuta katika tamaa za dunia, anatuvuta kwa ajili ya mionekano ya dunia, hata tumeshindwa kufahamu tuko wakati gani, hata tumeshindwa kufahamu tumepoteza dakika ngapi. Mchana wa leo, gusa kila mmoja wetu Jehova. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya watu hao. Asante kwa sababu ule ugumu ambao giza lililokuwa likiwazuia kutoka makwao, wana watu wao ambao wamewafanya kuwa miungu yao, wameshindwa kukuabudu wewe, wamekuwa wakiwaabudu hao kwa sababu kile wanachotaka waseme ndicho kinakuwa. Mchana wa leo, kama mtumishi wako, ninaondoa ugumu wa mioyo ya wanaume wa mji huu, ninaondoa ugumu wa mioyo wa wanawake wa mji huu, ninaondoa ugumu wa mioyo wa vijana wa mji huu, ninaondoa ugumu wa mioyo wa mabinti wa mji huu, ninaondoa ugumu wa mioyo wa watoto wa mji huu. Wote nia zao zibadilishwe, waanze kukuelekea wewe, kila kona ya mji huu, pande kune za mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, kwa jina la Yesu ninatia Kwa jina la Yesu. Sema amen. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia upako mchana wa leo kwa watu wako. Ninawabariki mchana wa leo kwa sababu wamekiri kuweza kujivua kutoka katika maagano ya asili yao. Yumkini maagano ya kabila lao kwa kutokumjua Mungu na kuamini katika giza la ulevi, giza la ushirikina, kama ulivyoweza kuiponya Ninawi, Lutu na mke wake kule Sodoma, ponya na hata mkoa huu kwa jina la Yesu. Wasigharikishwe na ghadhabu yako Bwana, kwa sababu mioyo yao ilikuwa ni migumu. Ile mioyo isiyosikia kweli yako, ninaachilia upako mchana wa leo. Fungua moyo ule, ondoa moyo wa kidini ndani yake, ondoa moyo wa udhehebu ndani yake. Ameshindwa kujua mapenzi yako, ameshindwa kupata baraka zake. Hata wale waliokuwa wakiletea baraka hawajazileta baraka kwa sababu amejiona yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Ninakomesha hiyo roho kwa watu hawa, ninakomesha hiyo roho kwa watu hawa kwa jina la Yesu. Niko madhabahuni pako, ninatamka upako kwa watu hawa kwa jina la Yesu. Ulikusudia hawa watu wakawe huru. Wana magonjwa ambayo yanawasumbua katika familia yao. Kuna wengine magonjwa yao wanayokufa ni ajabu. Kuna watu wanakufa kisukari, kuna watu wanakufa kansa. Kwa jina la Yesu Bwana wa majeshi. Kuna watu wanateseka muda huu hapa na pressure. Kuna watu wameshika maisha yao mkononi, wanaogopa ya kwamba huenda nitapokea simu ya msiba, huenda nitapokea simu ya wagonjwa. Kwa jina la Yesu ninabadilisha zile tarehe, ninafuta zile laana, zile za ukoo, zile za kabila lao. Kwa jina la Yesu, watu wa maeneo yote, wao wa Machame, wao wa Kibosho, wao wa Same, wao wa Mshinjini, wao wa maeneo ya Hedaru, wao eneo lolote, ninabadilisha maeneo yao yote ya kuelekea wewe Mungu. Ninabadilisha neema hii imguse kila mmoja. Nabariki watoto wao, ninavuta mapigo ya dhambi kwenye tumbo la mama yule nilipokuwa ikimsumbua aliponi, kwenye tumbo la dada, ninaachilia upako. Ninabariki kizazi chake, ninabariki uzao wake uliokuwa unazaa mapooza, pengine na watoto wake wameandaliwa kuwa mapooza. Ninaondoa lile giza, naachilia upako. Kuna mtu ambaye viungo vyake haviko sawa, anapokuja hapa mwili wake unamuuma, pale pale alipo naachilia upako, apokee uponyaji majira haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema inaingia ndani yako mchana wa leo. Kwa jina la Yesu naachilia upako unaingia ndani yako mchana wa leo. Unaponya, unayeyusha huo ugonjwa, unaponya, unayeyusha hiyo kansa. Na inawezekana ndugu yako ambaye hayuko hapa, yuko hospitali, unasema umeambiwa na daktari ya kwamba anakufa, ninakutamkia anapokea uzima kule aliko, akiwa kitandani nyumbani kwake anapokea afya. Mwili wako uliodhorofu, mwili wako uliodhorota, afya yako kwa jina la Yesu, pokea upako mchana wa leo. Mikono yako inayouma, miguu inayouma, pokea uponyaji mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uvimbe kwenye tumbo hilo, huo uvimbe kwenye kizazi, pokea uponyaji mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wako wale wanaopiga kelele nyakati za usiku, ikifika majira fulani wanaanza kulia, wanapiga kelele, wanaanguka kifafa cha usingizini. Nakomesha mchana wa leo kwa jina la Yesu. Ninatuma upako kule nyumbani, wale wachawi wanaolizingira anga lako, ninaachilia upako kule nyumbani. Kila uliohudhuria kwenye ibada hii unapokea upako muda huu. Wachawi waliokuwa wanapiga maisha yako, ninasimamisha mkono kama mtumishi wa Bwana, kama Musa alivyowapiga Waamaleki kwa kusimamisha mkono wake, ninasimamisha mkono wangu mchana leo. Adui zako wanaanguka kule waliko, adui zako wanaanguka kule waliko, adui kwenye uchumi wako anaanguka, adui katika ndoa yako anaanguka kwa jina la Yesu. Moyo uliokosa amani, moyo uliokosa amani kwa sababu ya mafarakano ya mara kwa mara kwenye ndoa yake, wanapigana muda mwingi, hata watu wamewachoka, hawana raha ya kuishi kwenye ndoa. Na ituma raha nyumbani kwako. Unapotoka hapa mchana leo, ninaachilia upako, unakwenda nyumbani kwako, unakwenda nyumbani kwako. Mume wako aliyemwacha shule amekuita bana, mume wako aliyemwacha hana amani, ana hasira. Kwa Utume ndani yao. Ninaachilia upako wenye karama za walimu, ninaachilia upako wenye kunena kwa lugha, ninaachilia upako. Giza ninaliondoa, ninakemea huyo shetani. Moyo wako nuru imeingia, moyo wako nuru imeingia kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Aliyetabiri ya kwamba unakufa mwaka huu, aliyetabiri hata pasipo kujua gizani ya kwamba unakufa, na kutamkia majira ya kwamba unaishi milele, unaishi milele hadi majira ya Bwana atakapofika. Haufi kwa sababu ya mtu ametamka, utakufa kwa sababu Mungu ameruhusu ufe kwa sababu ya uzee. Kwa jina la Yesu, anza kupokea afya. Na ikiwa miaka yako iliibiwa na adui na akasema ya kwamba unakufa kwa ugonjwa, afya yako inarudi. Ninaomba afya upya, ninaomba afya upya. Moyo usio na amani, umepata presha, miguu inauma kwa sababu ya presha, miguu yako ipokee uponyaji. Anza kusimama, gusa pale palipokuwa panauma, anza kusimama kwa jina la Yesu. Kiri ya kwamba nimepona, kiri ya kwamba nimepona, kiri ya kwamba ndugu zangu wamepona, kiri ya kwamba madhabahu ya kifo haipo, kiri kwamba madhabahu ya magonjwa haipo, na inakuwa hivyo sasa kwa jina la Yesu. Yandariabosa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyetabiri mtoto wako atakufa, hafiki mbali, na achilia uponyaji majira haya. Mtoto wako ana afya, mtoto wako aliyekuwa na feli, na achilia upako. Ikiwa alikuwa anashika alama 10, ninamvuta, atashika 1 hadi 1. Mtoto wa kanisa hili aliyehudhuria hapa, natamka baraka majira haya. Hakuna mtoto atakayepata 6, ila kutakuwa na mtoto atakayepata 1 hadi 5 kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna mabinti ambao hawajapata wenzi wao katika maisha na shetani amezuia mume wake, pengine giza la ukoo wake, giza la familia limezuia kwamba huwezi kuolewa au lazima uolewe Kilimanjaro, amefunga na madhabahu za kabila lake, ninakuvusha, nenda katika ng'ambo yako ya pili. Kama mume wako yuko Mwanza, kama mke wako yuko Mbeya, kama mume wako yuko Dar es Salaam, vuka kule ndiko kuna baraka zako. Baraka zako haziko katika madhabahu ya kabila lako, baraka zako haziko hapa. Vuka tangu sasa. Giza na vizuizi, giza na vizuizi, vizuizi vyote ninavunja ile minyororo, ninavunja zile kuta, ile mipaka, unavuka na utamshuhudia Mungu kwa jina la Yesu. Aliyesema ya kwamba hutaolewa, hutazaa nyumbani, na kutabiria baraka, wewe utaolewa na utazaa watoto wa baraka kwa jina la Yesu. Aliyesema kwa sababu uliolewa kwa njia ambazo si za kanisani na Mungu amekuacha, ninakutamkia neema mchana wa leo kwamba ninakubariki kwa sababu umekubali kweli ya Mungu. Ninakubariki, pokea double favor, uzao wako ubarikiwe, wala tumbo la mwanamke yule, wala tumbo la baba yule halitazaa mapooza, litazaa watoto wenye baraka. Ikiwa kuna tumbo lilifungwa ya kwamba haliwezi likazaa mtoto, tangu ibada ya leo ninaachilia upako. Watoto wanao Mungu, watoto hawako kwa wanadamu, watoto hawako kwa mtu mwingine. Unapokea mtoto wako mchana wa leo, unapokea hiyo baraka. Holy Spirit, in the mighty name of Jesus, unapokea upako wako. Baba yule umemwambia una tatizo la ngiri, una tatizo la mfumo dume, ninaachilia upako mchana wa leo, unapokea uponyaji katika tumbo lako. Ule mfumo wako wa uzazi ambao umeambiwa huwezi kupona, umeenda hospitali zote, wamekwambia ni lazima ufanyie operation. Hata kabla ya operation, kuhani wa Bwana nimetamka ya kwamba wewe ni mzima tangu sasa, wewe ni mzima tangu sasa. Kama unaamini, endelea kusema moyoni mwako, ninapokea, naendelea kusema amina. Na kuna mambo yanaumbika kwako, kuna mambo yanaumbika kwako, kuna mambo yanaumbika kwako, kuna mambo yanaumbika kwako. Waliosema ya kwamba watoto wako wanakufa, hawaishi hata wakafikisha miaka 50, au watoto wako watafeli, hautasomesha ukapata kazi. Ninaanza kuiumba kazi hata kabla hawajamaliza vyuo vikuu, kazi zao ziwe tayari, watakapomaliza waingie kazini kwa jina la Yesu.
Ninakutamkia Mbeya unafika, Marekani unafika, huduma yako inaonekana. Biblia inasema maana hakuna mpishi anayeweka taa chini ya kiango, bali anaweka juu, wanaoingia wapate kuona. Ninatangaza wewe ukawe taa kwenye ukoo wako, wewe ukawe taa kwenye familia yako. Kama kuna mwanaume mmoja hapa ananisikia amedharauliwa kwa sababu hana pesa, familia imemdharau, ninatangaza mchana wa leo, wewe ni taa, wewe ni mzaliwa wa kwanza, wewe ni nuru kwa jina la Yesu. Unaenda kuheshimika kuanzia leo. Uliyedharaulika ni mama kwenye familia yenu kwa sababu una kitu, kwa sababu ni mwanaume wa kawaida, mume wako si wa kawaida kama anavyochukulia. Ninabariki hata kama hazai mahali hapa, ili madamu ni mzaliwa wa kwanza kwa hapa, ninaachilia upako kule aliko, anakutana na baraka dabo dabo, na hatimaye ninakwambia Mungu anambadilisha, kwa sababu namwamini Mungu anambadilisha tangu sasa kwa jina la Yesu. Kanisa hili kama kuhani wa Bwana, mtume wa Bwana anatamka kila mwezi kabla hujaisha, kila mwezi kabla hujaisha, katika ulimwengu wa roho ninaona Mungu ananiambia, nabii kama nabii wake, ninatamka katika kanisa hili idadi yenu hii ni ndogo, na Mungu ananiambia ninawaombea baraka kila mwezi kabla hujaisha. Watu watatu wataokoka kuja kanisa hili kila mwezi kabla haujakwisha. Watu watatu wataokoka wapya kuja kanisa hili. Ninakwambia katika jina la Yesu, kabla mwezi haujaisha kuna watu wapya. Hata akija mmoja ni kati ya wale watatu. Pokea baraka, kaa vizuri na Mungu mioyoni mwenu, mwahudumie wageni, wanaenda kuja dabo dabo. Nyosha mikono, simama hapo ulipo, nyosha mikono yangu mbele, nyosha mikono yako mbele yangu, nyosha mikono yako mbele yangu. Baba, katika jina la Yesu ninabariki watu hawa, ninaondoa marafiki wote waliokuwa ni wa giza, sio wa kuwavusha kwenye maisha yao. Ninaondoa marafiki wabaya ambao hawakuwa katika maisha yao na faida. Ninaanza kutamka baraka kuanzia muda huu, kwa sababu wanakuamini. Baraka, waanze kupokea watu sahihi watakaoleta mafanikio kwao, watakaowavusha kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka kwa watu hawa, marafiki wote wabaya waliorudisha nyuma hatua zao, wachawi, ninawaangusha tangu sasa, ninawaangusha chini yao, ninawaangusha chini yao kwa jina la Yesu. Naleta watu sahihi watakaoivusha kazi ya Mungu kwenye kanisa hili kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu umewahudumia watu hao. Ninakushukuru. Kila mmoja umemponya pale alipo. Imebaki kazi kwake kuweza kushuhudia kwamba Mungu, nilikuja hapa kanisani nikiwa ni mgonjwa na sasa ni mzima. Nilikuja hapa kanisani nikiwa na msongo wa mawazo, moyo hauna amani, presha zangu zilizidi, miguu yangu inauma kwa sababu ya presha. Nimemponya mwanamke yule na tangu sasa anashuhudia. Anapokwenda nyumbani, anapotoka mlango ule ninaubariki, anapotoka mlango huu ninambariki, anapotoka mlango huu ninambariki. Kwa jina la Yesu, wote wanapotoka hapa wakutane na majibu yao, wakutane na majibu yao, wakutane na majibu yao. Walioondoka asubuhi ndoa zao hazina amani, zipokee upako wa baraka na amani wanapopita kila njia. Hata kama kuna watu wabaya waliwatega njiani kichawi, nimeharibu njia zao, zitakuwa za baraka daima na wakaongezeke zaidi. Upako uwazidishe hapa, na ikiwa Bwana katika idadi unayoitaja ikikupendeza, waongezeke hata kama kila mwezi watakuja 10, wazidishe wale watu watakaoivusha kazi yako. Asante kwa sababu Mungu utabariki kazi za mikono yao, utabariki makapu yao, mikono yao. Kama ipo aliyekuwa milani au laana za ukoo za umaskini, nimembariki. Kila Jumapili atakuja hapa amebarikiwa, atatoa sadaka kushukuru na ataivusha kazi hii. Asante kwa sababu Mungu nimewabariki watu hawa, maisha yao yanakuwa mapya. Nina imani mnaporudi tena katika ardhi hii, watakuwa ni watu walioongezeka kiroho, wameongezeka kiuchumi, wanakushuhudia. Nimewatenga na magiza yote ya ardhi hii ya Kilimanjaro, nimewatenga na kila giza la ukoo wake, familia lake. Nimemfanya kuwa mzaliwa wa kwanza, na kwa kuwa ni mzaliwa wa kwanza, yeye ni nguzo katika ukoo. Chochote ukoo wake unachotaka kupata majibu, ukapata kwa mtu yule, ukapata kwa mama yule, kwa dada yule, Jina la Yesu tangu sasa, kutoka katika kudharaulika, kutoka katika kiwango cha chini, nimemweka kuwa nuru. Kwa jina la Yesu nimewabariki hawa. Safari yangu kutoka Mbeya kuja ardhi hii ni namna ya